Ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kuhusiana katika jambo la kumcha Allah jalla jalaluhu kwa kutekeleza amri zake Allah tabaraka wa taala na kuacha makatazo yake Allah jalla jalaluhu kama anavyopenda mwenyewe na kuridhia. Katika khutba iliyomalizika katika wiki iliyopita, tulianza kuzungumzia maudhu yenye kusema sababu zinazopelekea kuto kujibiwa dua zetu pale tunapoomba. Watu ambao hawatojibiwa dua zao na Allah jalla jalalu, hata kama wataomba na kuomba na kuomba, ikiwa kutakuwa kuna mazingira ambayo sheria yetu ya Kiislamu imehukumu mtu huyo hatojibiwa dua yake, ataomba sana na wakati mwingine atapoteza pesa sana kwenda kutafuta watu wa kumuombea we mpaka basi. Lakini Allah jalla jalaluhu ameweka kauli ya mkato kwamba watu hao hawatojibiwa dua zao na Allah jalla jalaluhu. Tukasema tukija katika khutba ya leo tutakuja kuanza kuona watu hao. Huenda ikawa mimi na wewe tushaomba, bali tunaendelea kuomba na tunaona Allah jalla jalaluhu hatujibu maombi yetu, na wakati mwingine ikafika wakati wa kumdhania Allah dhana mbaya kwamba pengine hatupendi, pengine Allah jalla jalaluhu anachagua wa kuwajibu maombi yao, watu wa kabila fulani wajibiwe, watu wa kabila fulani wasijibiwe. Lakini ndugu zangu wa Kiislamu, uhakika wa mambo unasema jambo la kwanza kabisa katika mambo mawili yenye kupelekea watu wasijibiwe dua zao, jambo la kwanza ni kabisa wanasema adamu istifai shurut, ni kuto kutimiza masharti ya mtu kuitikiwa dua yake. Na sababu ya pili, wujudul mawani', kuwepo vizuizi vitakavyosababisha asijibiwe dua yake. Wakati mwingine mwanadamu ameepukana na vizuizi, hana vizuizi vya kuto kujibiwa dua yake, lakini hakutimiza masharti ya kukubaliwa dua. Mwenyezi Mungu haijibu dua yake kwa sababu masharti ya kutimiza. Na wakati mwingine mtu anaweza kutimiza masharti vizuri, ikawa masharti yote yametimia, lakini kukawa kuna vizuizi ambavyo vinapelekea Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala asijibu dua yake. Hizi ni sababu mbili katika masharti, miongoni mwa masharti ambayo yanapelekea mtu kujibiwa dua yake. Sharti la kwanza ambalo ndio sharti mama katika ibada zote anazozifanya mwanadamu ni al-ikhlas. Ni mtu kuomba maombi yake hali ya kuwa ameyatakasa kwa ajili ya Allah jalla jalalu, pasiwe na ishara ya kutafuta chochote katika dunia kwenye maombi anayoyaomba. Ikawa kwenye maombi yake anayoyaomba amewashirikisha baadhi ya watu katika nia yake na matumaini yake, ima wamuone au wamsifu au watu waseme kadha kadha wamsikie katika maombi anayoyaomba. Wallahi Allah tabaraka wa taala hajibu maombi hayo. Anasema Allah tabaraka wa taala, qul amara rabbi bilqist, waambie ameamrisha Mola wangu watu wote wawe wana tabia ya kufanya uadilifu. Wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin, na zinyosheni nyuso zenu sawasawa upande wa kibla kila wakati mnapotaka kuswali, hakikisheni mumeelekea pahala ambapo mmetakiwa muelekee. Waduuhu, na mkiwa mnaomba muombeni Mola wenu, mukhlisina lahu dina, hali ya kuwa mumezitakasa kwake yeye ibada zenu, musichanganye na chochote, musimshirikishe yoyote katika maombi mnayoyaomba. Awe ni Allah jalla jalalu peke yake, isiwe anaombwa Allah na wengine wakati mwingine anaomba malaika, isiwe anaombwa Allah katika maombi anachanganywa na mtume, isiwe anaomba Allah katika maombi wanachanganywa baadhi ya wacha Mungu na mawali na wengine. Hakuna ikhlas, dua haikutakasika kwa ajili ya Allah jalla jalalu, hiyo imepoteza sharti la kujibiwa. Hata kama mtu atalalamika vipi, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala hajibu dua hiyo. Dua ikikosa ikhlas, Allah anasema waduuhu mukhlisina lahu ddin, muombeni yeye hali ya kuwa mmezitakasa ibada zenu na dua zenu Kama badaakum ta'udun. Wa qala Allahu jalla jalaluhu fad'u Allaha mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Na akasema tena katika aya nyingine, basi muombeni Allah maombi yenu, mukhlisina lahu ad-dina, mukiwa mumetakasa kwake yeye ibada. Na miongoni mwa ibada ni dua, kama tulivyotaja huko nyuma. Itakase dua yako kwa ajili ya Allah jalla jalalu, walau kariha al-kafirun, hata kama watachukia wenye kukufuru. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa na kijana wake Abdullah ibn Abbas, akamshika kijana wake akamwambia, ya ghulam, akiwa amempakia nyuma ya farasi wake au nyuma ya ngamia wake. Kijana huyo Abdullah ibn Abbas anamwambia, ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimatin, hakika mimi leo nataka nikufundishe maneno. Maneno haya ukiyashika vizuri umefanikiwa. Ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Allah, Allah atakuhifadhi na wewe. Tekeleza amri za Allah, uacha makatazo ya Allah, utamkuta Allah anakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tujahaka, muhifadhi Allah siku zote utamkuta yuko upande wako, wakati wa shida, wakati wa matatizo, Allah jalla jalaluhu yuko upande wako, anakutetea wewe. Idha saalta fas'alillaha, utakapoomba maombi yako usimuombe mwingine yoyote, muombe Allah jalla jalaluhu. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na unapotaka msaada wa mambo yako mtake msaada Allah jalla jalaluhu. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka bi shay'in illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Na ufahamu ya kwamba hata kama ulimwengu mzima utakusanyika ili ukunufaishe kwa jambo fulani, hawawezi kukunufaisha mpaka kwa jambo ambalo Allah amehukumu likufike wewe katika manufaa. Na kinyume chake, kama watakusanyika ili wakudhuru, hawatoweza kukudhuru isipokuwa kwa jambo ambalo Allah ameandika likufike wewe likudhuru. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anamfundisha sahaba wake, ukiomba muombe Allah tabaraka wa taala maombi yako. Hili ni sharti la kwanza. Likikosekana katika maombi ya mja kutakasa dua yake kwa ajili ya Allah peke yake, akachanganya na vitu vingine, Allah tabaraka wa taala yuko mbali kabisa na kuitikia dua hiyo. Sharti la pili, mutabaatu rasuli sallallahu alayhi wasallama, ni kule kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama katika maombi. Ili dua ijibiwe lazima iwe na sharti hili, kwa sababu hili ni sharti la pili katika masharti ya kukubaliwa ibada, kumfuata Mtume. Hakikisha maombi unavyoyaomba iwe Mtume kafundisha paombwe hivyo. Ikiwa Mtume hakufundisha watu kwenda chini ya kaburi kuomba, basi ujue hiyo haifai hiyo. Hata watu waende kwenye kaburi la nani, hata kaburi lake mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa eti ndo anakusudia dua zikaombwe pale kwa sababu kaburi hili ni la fulani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakataza hayo, watu wasiyafanye hayo, kuomba kwenye makaburi, kuabudu kwenye makaburi, bali kuwaomba waliopo kwenye makaburi. Anasema Allah tabaraka wa taala, waman ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun wattaba'a millata Ibrahima hanifa wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Wa qala ta'ala waman yuslim wajhahu lillahi wa huwa muhsin faqad istamsaka bil'urwati alwuthqa la infisama laha, au faqad istamsaka bil'urwati alwuthqa wa ila Allahi aqibatu al-umur. Qala al-ulama rahimahumullahu ta'ala, ikhlasu alqasdi والدعاء والعمل لله وحده. Ukisikia Allah anasema waman yuslim wajhahu lillahi, na yule ambaye atausalimisha uso wake kwa Allah. Nini maana ya kusalimisha uso wako kwa Allah jalla jalalu? Anasema maana ya kusalimisha uso wako kwa Allah, maana yake ikhlasul qasdi wad-duai wal amali lillahi wahda, ni kutakasa makusudio yako na dua zako na matendo yako yote kwa ajili ya Allah. Hapo itakuwa wewe umeusalimisha uso wako kwa Allah peke yake. Kisha Allah akasema wattabaa millata Ibrahima hanifa, na katika baadhi ya aya akasema wa huwa muhsinun. Ukisha kufanya hivyo, kuunyenyekeza na kuusalimisha uso wako kwa Allah, wa huwa muhsinun, kisha utende mema. Kutende mema maana yake, kutenda wema hapa maana yake ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maombi. Sasa kuna baadhi ya watu huenda kwenye makaburi ya watu kuomba pale, Kuna baadhi ya watu huomba kwa ahlul badiri, kuna baadhi ya watu hufanya tawasuli sijui kwa mambo fulani fulani. Yote haya yako kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huenda ikawa ni sababu za mtu kuto kujibiwa dua yake asipofanya kama Mtume alivyofundisha sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu, athiqatu billahi ta'ala wal yaqini bil ijaba, ni mtu kuwa na uimani, kumwamini Allah tabaraka wa taala na kuwa na yakini kwamba Allah atajibu dua hii. Ukiomba dua halafu ikawa moyo wako hauna yakini kwamba Allah atanijibu dua hii, jua kwamba wewe umekosa sharti la kujibiwa dua. Allah ajibu dua hiyo. Anataka muombaji akiomba ile dua yake, ule moyo wake uwe umetulizana kwamba Allah tabaraka wa taala dua hii ninayoiomba ataijibu. Lazima umuamini Allah tabaraka wa taala kwamba atakupa. Mwenyewe tabaraka wa taala anasema, innama qauluna li shay'in idha aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Sisi jambo letu tukilitaka kwa kiumbe, hakuna kwenda pahala kuweka mkataba kutia saini, ni kusema tu kun fayakun, kuwa likawa. Vipi apatikane Muislamu aombe dua alafu bado awe na mashaka, Mwenyezi Mungu atanipa hili kweli? Hiyo kwamba Mwenyezi Mungu sijui atanipa au hanipi ni sharti limekosekana la wewe kutokupewa. Hupewi. Sharti uwe na imani kwamba Allah akitaka hili ninalomuomba, hata umuombe dua gani wewe, iwe kubwa vyovyote itakavyokuwa, Mwenyezi Mungu akitaka kukupa ni kusema tu kun fayakun, kuwa likawa. Ukiipitisha hiyo katika akili yako na moyo wako, hutokuwa na taraddud na mashaka kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kunipa hichi kitu. Kwa hivyo Muislamu anapoomba dua akiwa kati na kati, nitapewa sipewi, hupewi, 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 hupewi. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anasema, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kadhalika anasema Allah tabaraka wa taala, wa in min shay'in illa indana khazainuhu wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Anasema na hakuna chochote, wa in min shay'in, hakuna chochote, yani chochote utakachokiomba wewe, omba chochote utakachokiomba wewe, hakuna chochote illa indana khazainuhu, isipokuwa khazina yake ipo kwa Allah. Wewe utakachoomba unaweza kupewa. Kuwa na yakini kwamba Allah anaweza kukupa. Wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lum, wala sisi hatuteremshi hivyo vitu hapa duniani isipokuwa tunateremsha kwa kiwango maalumu, tunampa mtu kwa muda maalumu, tunampa mtu kwa wingi au kwa uchache maalumu, sio vile ambavyo watu wanafikiria na watu kudhania. Kwa hivyo ili sharti la tatu, unapoomba dua yako ili ujibiwe, basi hakikisha umeweka thika billahi tabaraka wa taala kwamba Allah tabaraka wa taala anaweza kuijibu dua hiyo. Na Allah tabaraka wa taala anasema katika alhadithu alqudusiyu aljalil, ya ibadi, enyi waja wangu, lau anna awwalakum wa akhirakum, laiti kama wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu, walioumbwa ulimwenguni huko mwanzo huko na watakao kuja mwisho, lau kama viumbe nyote, wa insakum wa jinnakum, binadamu na majini, qamu fi sa'idin wahidin fasaluni, wakasimama katika uwanja mmoja wakaniomba maombi yao. Ulimwengu mzima, viumbe wote, majini, binadamu, wamesimama pahala pamoja, kila mmoja anamuomba Mwenyezi Mungu lake, mwenye kutaka mtoto, mwenye kutaka baskeli, mwenye kutaka hichi, viumbe wote wamesimama pahala pamoja wanamuomba Allah jalla jalaluhu. Anasema Allah jalla jalaluhu, fa'ataitu kulla insanin mas'alata, kisha mimi Mola wenu nikampa kila mmoja kile anachokiomba. Wote wameomba, huyu kaomba ufalme, huyu kaomba, nkampa, nkampa, nkampa. Ma nakasa dhalika mimma indi, hakijapungua chochote katika vile nilivyo navyo mimi Mola wenu, illa kama yanqusu almaqitu idha adkhala au idha udkhila albahr, isipokuwa kama inavyopunguza shindano pindi inapoingizwa katika bahari. Vipi wewe unapoomba maombi yako bado unakuwa huna yakini kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kukupa? Una mashaka mashaka, sijui nitapewa, sijui sipewi, mwenyewe anajisifu kama hivi, niombeni nyote alafu nikishakukupeni sijapunguza kitu. Sawa na mtu kuchukua kidole kukiingiza katika ndoo ya maji kisha atoe, aangalie kidole kimerudi na nini. Kile kilichobaki kwenye kidole ndo Allah katoa kwa ulimwengu mzima. Ile bahari ilivyobaki ndivyo ambavyo ufalme wa Allah tabaraka wa taala umebakia. Hilo ni sharti la tatu katika masharti Ya kujibiwa dua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake, ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ili ni sharti, muombeni Allah hali ya kuwa muna yakini kwamba Allah atakujibuni. Musipokuwa na yakini, mukawa na mashaka na wasiwasi kwamba Allah anaweza kujibu dua zetu, mumepoteza sharti la kujibiwa dua, hamtojibiwa dua zenu. Allah hajibu dua hiyo. Kadhalika ashartu rabi', sharti la nne, hudhuru lqalbi, ni kuhudhurisha moyo. Hudhuru lqalbi ni kuhudhurisha moyo wakati ule unaomba. Na hapa ndipo pahala walipofeli wengi. Watu wanaweza wakayatimiza yote haya, lakini ule unyenyekevu wakati mtu anaomba dua, akili yake ikawa yote ipo kwa Mola wake tabaraka wa taala na khushu', ndipo pahala hapa tulipofeli. Baada ya kikao kifupi insha Allah tutakuja kufafanua hapa. Hapa ndipo pahala wanavyuoni wameandika vitabu kuhudhurisha moyo wakati wa kuomba maombi. Hili ndilo jambo ambalo la wasababishia wengi hawajibii dua zao. Haweshi kuhangaika kwenye vibanda vya kusomewa humo, haweshi kuhangaika, akitoka kwa shehe huyu kasomewa na huyu, kasomewa na huyu, kasomewa. Ni tatizo, imekosekana hudhurul qalb, kuhudhurisha moyo, khushu', unyenyekevu wakati mtu anaomba maombi yake. Aqulu ma tasma'una, astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala thaniyatan faqad faza almuttaqun. Wanasema ulama rahimahumullah ta'ala, ash-shartu ar-rabi' min shuruti ijabati ad-du'a hudhuru alqalb, ni kuhudhurisha moyo wakati wa maombi, wal khushu'u, na kuwa na unyenyekevu, waraghbatu, na kuwa na shauku juu ya yale maombi unayoyaomba. Usiombe kama umelazimishwa, umekirihishwa, uwe na hamu na mapenzi ya kuomba. Fima inda Allah, katika yale ambayo Allah tabaraka wa taala anayamiliki, uwe na hamu ya kuyapata. Minathawabi, katika matendo, katika thawabu njema, warahbati, kadhalika ujenge hofu, mimma inda Allahi min aliqab, kutokana na adhabu za Allah tabaraka wa taala ambazo ameziahidi. Anasema Allah jalla jalalu katika Qur'anul Karim kutuonyesha vipi waja wake ambao yeye amewaridhia walimuomba kwa sifa fulani, kisha Allah akawajibu majibu ambayo, maombi ambayo hakukuwa na asilimia hata ndogo ya jambo kuwezekana. Angalia, Zakaria alayhi salatu wassalam alikuwa na mke na mke wake ni tasa. Mke tasa manake huyo hazai, wenda zunguka ruka pa, huyo hazai, huyo ni tasa. Na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameamua hivyo katika yani wanawake, sampuli za uzazi amegawanya aina nne: yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Wako wengine Mwenyezi Mungu anawapa wanawake watupu, wengine anawapa wanaume watupu, wengine anawachanganyia watoto wa kiume na wa kike, na wengine anawafanya kuwa ni tasa, hawazai mpaka watakufa. Mke wa Nabii Zakaria alikuwa hivyo, tasa, na yeye mwenyewe alikuwa ashafikisha umri wa miaka 90 kuelekea 100, kibabu kikongwe, yani mazingira ambayo kupatikana mtoto ni nadra, haiwezekani. Basi alipokuwa na sifa hii ya unyenyekevu, Mwenyezi Mungu anaonyesha vipi mtu akiniomba kwa unyenyekevu alafu asikate tamaa, asikate tamaa katika mambo ambayo tutakuja kuyataja pengine mbele. Mambo ambayo yanazuia mtu kujibiwa dua yake ni kuharakisha, kuwa ana haraka, anaomba leo na kesho au kesho na kesho kutwa, kisha anataka ajibiwe. Kama dua yake haijaitikiwa anaanza kusema ah, mie basi bwana siombe, kila nikiomba si. Umeomba miaka mingapi? Umeomba muda gani? Dua haijajibiwa, unalalamika wewe. Ni sawa na mtu ambaye amechukua kokwa la tunda lolote lile ambalo anategemea kuwa ni mbegu aipande, alafu akataka kapanda leo, kesho kaanza kumwagilia maji, baada ya mwezi yale matunda Huyo atakuwa ni mgonjwa. Unataka kula matunda baada ya mwezi. Kuwa na subra, mwagilia maji, mti utakuwa, baadaye utakuja kula matunda. Watu wamekuwa wavumilivu kwenye kuvuna madoriani bwana, kwenye kuvuna shokishoki. Mtu anapanda mshokishoki anakuwa na subra, anajua miaka 5 baadaye nakuja kula shokishoki. Kisha dua unataka uombe leo ujibiwe kesho, hujajibiwa unaanza kulalamika, umekosa vigezo vya kujibiwa dua. Zakaria muda wa miaka 90 kuelekea 100 anamuomba Allah tabaraka wa taala, rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, ewe Mola wangu usiniache mpweke, usiniache nikafa sina kizazi, wa anta khairul warithin, wewe ni mbora wa kuwapa watu wale wa kuwarithi, nipe na mimi wa kunirithi. Yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radhiya. Wallahi Allah tabaraka wa taala alimjibu dua yake, fastajabna lahu, tukamjibu dua yake, wa wahabna lahu Yahya, tukampa mtoto anaitwa Yahya, wa aslahna lahu zauja, na tukamtengenezea mkewe ambaye alikuwa tasa, tukamfanyia azae. Mume huyo ashapika umri wa kuelekea kwenye miaka 100. Usiulize huyo mke atakuwa na umri gani. Jumlisha alikuwa tasa hazai. Allah anasema nikageuza pale pale. Watu wasikate tamaa kabisa kabisa. Na haya ni mafunzo kwa hawa dada zetu na mama zetu ambao wanahangaika kutafuta kizazi. Usikate tamaa, wallahi Allah anaweza kujibu, wallahi Allah anaweza kuonyesha maajabu. Usikate tamaa. Anasema wa aslahna lahu zawjahu, tukamtengeneza mkewe pale pale. Kwa nini? Ndio ili sharti. Anasema wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairat. Kwanza hakika wao walikuwa, Zakaria na watu wake, wakikimbilia sana matendo ya kheri, wayaduunana, na wanatuomba maombi yao pale wanatuomba, wayaduunana raghaban wa rahaba, wanatuomba kwa hamu, kwa shauku, kwa unyenyekevu, kwa kuhudhurisha moyo, mtu kuwa makini na kile anachokisema, kile anachokiomba, na kuhudhurisha ukubwa wa Allah jalla jalalu na ufalme wa Allah jalla jalalu katika hilo analoliomba. Warahaba, na kuwa na hofu kutokana na madhambi yake, huenda Allah asinijibu, akaonyesha unyenyekevu wa hali ya juu. Wakanu lana khashiin, Allah anasema na wakawa kwetu sisi ni wanyenyekevu, ni wenye khushu' ya moyo. Wallahi katika jamii ya Kiislamu waliofanikiwa angalau ni ndugu zetu hawa Jamaatu Tabligh, angalau waliofanikiwa kwenye sifa hii. Waislamu wengi wamefeli kwa sababu watu wako mbali na vikao vya dhikrullah, mioyo imesusua, mioyo imejaa biashara, kitu kilala tukiamka. Wachache katika hawa watu wanaoitwa tablighi hawa tunawadharau dharau vilemba vilembe, angalau wao kidogo wanayo sifa hii, unyenyekevu wa moyo bwana. Hapa ni katika mambo yenye kujibiwa dua. Hili ni sharti la nne, na imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa'lamu anna Allaha la yastajib duaa min qalbin ghafilin lah, fahamuni kwamba Allah tabaraka wa taala hajibu dua ya moyo ambao umeghafilika na Allah. Hujibu dua yako, yani unaomba lakini akili iko huko, unawaza mengine, wewe unaomba dua hapo kabisa. Na wakati mwingine mtu anaomba dua hata anachokiomba hapa baada ya kuswali mathalan, wakati mwingine angalieni misikitini watu wanavyoomba dua. Mtu tumemaliza kuswali hapo, dua kwanza watu wanarembeleana, omba wewe, omba wewe, omba wewe, omba wewe, omba wewe, omba wewe, hebu ombeni mbio mbio mmalize, omba, inarushwa rushwa hivyo wakati mwingine. Basi haya, alafu mtu anaomba hivyo hivi, mbona hamna ishara ya unyenyekevu, hamna ishara ya utulivu? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Allah hajibu dua ya moyo ulioghafilika na muombwaji Allah tabaraka wa taala. Na Allah tabaraka wa taala anasema wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna aljahri min alqawli bilghuduwi wal asal wala takun min alghafilin. Dhibiti unapofanya dhikr, unapomuomba Allah tabaraka wa taala, lete katika nafsi yako tadharruan, unyenyekevu, wa khifatan, na kuficha. Usipige makelele ukafanya tabu kama wanavyofanya baadhi ya watu, dhikiri vifua vikataka kupasuka. Nini? Mungu hataki hivyo. Nani kafundisha hivyo? Hivyo hamna hivyo hivyo, wala sivyo. Ndivyo hivi Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake, tadharruan, kwa unyenyekevu. Uko wapi unyenyekevu kwenye watu wanaorukaruka wakapiga vifua? Uko wapi unyenyekevu?
Wa khifatan, na kwa kuficha, waduna aljahri min alqaul. Haya ni maneno ya Allah katika kitabu chake, pasi na kupiga makelele. Makelele ya nini? Omba taratibu, omba kwa unyenyekevu. Bilghuduwi wal asal, asubuhi na jioni. Wala takum min alghafilin, wala usiwe katika wenye kughafilika. Omba maombi yako, akili yako na moyo wako ukiwa umehudhuria pale, hilo ni sharti, utajibiwa dua yako. Lakini ukiomba moyo uko kule, na wewe chunguza hao wanaokwenda kusomewa somewa kwenye vitiba huko, utashangaa wakati mwingine unapita pahala hivi watu wanasomewa, wamekusanywa wanawake 100, 200, kisha huyo anaomba dua kawasha maspika. Ya Rabbi, wakati mwingine basi tunaibiwa bure pesa zetu, wake zetu wanaibiwa bure jamaa. Yani amewashwa maspika hapo, kuna Qur'ani sijui dua inasoma, eti ndo anaombewa watu, na wakiondoka pale ndo wanaona tushaombewa wenyewe, lakini wanalalamika miaka nenda miaka rudi, wameshasomewa, nishatoka kituo hichi, nishatoka kituo hichi, wala bado utamaliza ulimwengu mzima. Hiyo sio dua kabisa. Dua yataka unyenyekevu. Muombaji aanze kwanza kuswali rakaa mbili, amuombe Allah, ya Rabbi, nataka kumuombea huyu dua mkubalie, nataka kumfanyia ruqya huyu. Yako wapi hayo ruqya hizi za kukusanywa watu 200, 300, wakamwagiwa maji, alafu yakawashwa maspika, wakasomewa dua, wakakaa pale wenyewe wakajidanganya tushajibiwa. Hamna kitu kama hicho katika sheria. Sharti limekosekana, yataka watu wawe na unyenyekevu. Na mwisho kabisa, alazmu waljiddu fi dua, ni kuwa na maazimio na kuwa na bidii katika kuomba. Yani ukiomba hakikisha kile unachomuomba Allah tabaraka wa taala unamuomba, usimkhiarishe Allah kwamba ukitaka nipe, ukitaka la, omba ya Rabbi nipe. Usiseme kwamba mimi naomba Mwenyezi Mungu anipe mtoto, akitaka tena mwenyewe atanipa, akitaka hani, au usiseme hivyo, hilo kosa katika sheria. Ukiomba dua muombe ya Rabbi nataka kitu fulani. Usiseme ya Rabbi ukitaka nipe, ukitaka usinipe, ukitaka niingize peponi, ukitaka usiniingize. Omba pepo. Hiyo ni katika masharti hiyo. Ukijiona unaomba alafu unampa Allah khiari, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idha daa ahadukum falyazim fi dua, anapoomba mmoja wenu aazimie katika dua yake, azimia kuomba unachokiomba, Allah atakupa. Wala yaqul allahumma in shi'ta fa'tini, wala asiseme ewe Mwenyezi Mungu ukitaka nipe. Fa inna Allaha la mustakriha lahu, Mwenyezi Mungu halazimishi wala hayake khiari. Wewe kama nani uambie Mwenyezi Mungu ukitaka nipe? Maana jeuri hiyo, ukitaka nipe, ukitaka usinipe, sina haja nacho. Kama hujanipa sawa tu. Mwenyezi Mungu nakuomba nipe, mimi mja wako mnyenyekevu dhaifu, na haja nacho hichi kitu. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala atakupa. Haya ni mengi ndugu zangu wa Kiislamu, na muda wetu hauturuhusu tena, unayoyoma sana. Lakini hii ni sehemu ya kwanza ya katika mambo ambayo yanapelekea dua za watu sijibiwe, kuto kutimiza masharti. Hakuna ikhlas, wala hafuatwi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna unyenyekevu, wala watu hawana utulivu katika dua zao, wala watu hawana azma, wala watu hawana yakini kwamba Allah tabaraka wa taala atawajibu maombi yao. Kukosekana masharti haya matano yanapelekea dua za watu wengi hazijibiwi. Insha Allah tukija tukipata muda, kuna sehemu nyingine imebakia, wujudul mawani'. Wakati mwingine masharti haya inawezekana ikawa mtu kayatimiza yote, lakini kuna vizuizi. Hivyo vizuizi hivyo ndo vimejaa katika jamii ya Kiislamu. Kwa vizuizi hivyo hata masharti yatimie mangapi, dua Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala hijibu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا بالموجبات الندامة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.